Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mkabila number one. Point number one, nimesikia watu wanasema hapa ati kazi hakuna Kenya. My friend, Mr. Speaker, ambia watu ukweli. Hakuna country yenye iko na kazi kama Kenya. Hapa Kenya mtu analia ati kazi hakuna Kenya. Na Mkongo anapanda ndege kukuja Kenya kuuza kahawa Kenya. Akipigiwa simu anasema niko ng'ambo, na wewe uko Kenya na unasema kazi hakuna. My friend, Mganda anapanda ndege anakuja Kenya kufanya mjengo Eastleigh. Wewe umekaa hapo unasema kazi hakuna Kenya. My friend, mimi nataka niwaambie Kenya ndiyo Amerika ya Afrika. Kenya ndiyo Amerika ya Afrika. Point number 2. Nataka niwaambie, umejua kwa hii dunia pia unaweza fuga umbwa na umbwa ikuume. Kuna umbwa inaitwa Gen Z. Wakati Gen Z ilikuja, Gen Z ilikuwa umbwa ya Wakikuyu ya kutoka Mount Kenya. Hao ndio walienda wakapiga kitu ambayo inaitwa Gen Z. Na hao ndio umbwa yao ikawauma. Gen Z kuna kabila mingi hapa yenye libenefit kwa Gen Z, Mr. Speaker. Na kuna kabila zingine pia zimeenda hasara. Like for example, ukiangalia Wakisii, si unaona wamebenefit na Gen Z. Imewatolea mtu mmoja ambaye anaitwa Morara Kebaso. Si hiyo ni maendeleo? Ukienda Nyanza ndio wamebenefit sana kwa hii Gen Z. Na sisi hatukuwa wenye vita. Imeniletea Kasmuel, imeniletea Minister of Finance, imeniletea nani? Opiyo Wandayi Energy, imeniletea Joho, imeniletea Oparanya. Si unaona hiyo ni Mungu? Alafu ukirudi upande mwingine unapata hata Waluhya wamebenefit kwa hii kitu. Waluhya wamepata nini? Goliath mbili at the same time. Goliath wa Gen Z wako mbili. Kwa hivyo Waluhya pia wamebenefit. Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya, tafadhalini, tafadhalini, hii uongozi ya Ruto ni uongozi yenye iko na Mungu ndani yake. Uongozi zote zimekuwa hapa Kenya na mimi sijawahi sikia uongozi yenye imeleta Goliath mbili at once. Kwa hivyo hii ndio uongozi mzuri, na mimi nataka niwaambie, umejua mimi napenda Ruto kwa sababu mimi sikupigia Ruto kura. Wenye walimpigia ni opponent yangu. Na mimi najuanga Kikuyu adui yangu kisiasa. Kwa sababu kila serikali nikiingia hao wanatoka. Sasa hii tumeingia hao wametoka. Lakini nataka kuambia Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, kama kuna kitu yoyote unaweza fanya, mnaweza fanya hii dunia ndio Wajaluo na Wakalenjin wasikuje wakagawana, fanyeni hiyo kitu. Kama kuna kitu yoyote mnaweza fanya ili Wajaluo na Wakalenjin wasigawane kura, fanyeni hiyo kitu. Kwa sababu gani? Sisi Wajaluo ndio tumeumia kwa hizi vita zote. Tunaambiwangu ati Kikuyu ndio vijana wa Mau Mau, ati Mau Mau walikuwa wanatoka Mount Kenya. Hiyo Mau Mau tunataka kujua 2027 kama ilikuwa inatoka Mount Kenya ukweli. Kwa sababu mnatuambianga nyinyi ndio mnajua kupigia kura ya kupitisha president. Na mimi nimeambia Raila Amolo Odinga, raundi hata kama Wakikuyu watakudanganya aje, wachana na hiyo kura, support William Samoei Ruto. Mimi niko safe na William Samoei Ruto hata akiwa opposition leader kuliokuwa na Kikuyu akiwa kwa serikali. Kikuyu washatuambia weakness yao, mnaweza impeach hata saa 8 ya usiku. Haja gani support mwenye anaweza impeach usiku? Mimi niko na Ruto bumper to bumper. Na mimi sijawahi piga kura ya president ikapita. Napita, nimepiga mara 5, imeenda namba 2. Nimefuata mpaka nimepanda ndege nikaenda EU namba 2. Saa hii naenda kusimama Pope, naenda kuwa namba 2. Kwa hivyo round hii ndio do or die. Hii ya Ruto ndio do or die. Hii nitapiga tu hiyo kura hivi. Na nikishapiga hiyo kura nichukue mawe nisimame nayo hivi ningoje kura ya Ruto. Na round hii umejua ni mzuri sana Mr. Speaker, kwa sababu narusha mawe na wanajeshi wako nyuma yangu wananisupport. Umejua hiyo ingine narushanga mawe na wanajeshi wanakuja hivi. Lakini round hii narusha mawe na tunaenda hivi na wanajeshi. My friend, round hii watoto wa Mau Mau watajua kuopa nini. Kwa hivyo mimi naambia watu wenye wako hapa, tafadhali, if you can't beat them, join them. Join serikali. Ruto huwezi toa, my friend. Raundi tutafanya kitu yoyote, hata kama IEBC tutaweka, Ruto huwezi toa. Na hata kama IEBC tutaweka Oscar Sudi, kitu yoyote yenye Ruto atafanya.
Hata kama Calvin Okoth Gaucho ndiye atakuwa chairman wa IEBC, sisi tuko sawa. Bora tu Raila anacheka, mimi niko sawa na kila kitu yenye itafanywa kwa hii dunia. Kwa hivyo my friends, mjoin serikali haraka haraka. Kwa serikali kuna pesa. William Samoei Ruto anakuja kwa hii bunge hii wiki. Kwa hivyo mkuwa aware, mkuje mchukue pesa, na mjua Ruto wachangi chini ya milioni 10. Na mkipewa hiyo pesa msifanye ujinga yenye Wakatoliki walifanya. Watu wanatafuta pesa, Wakatoliki wanarudisha pesa inaenda Rome. Kwa hivyo nyinyi mkipewa pesa msirudishe. Asanteni. Haya.